Pamoja na kuadhimisha miaka 58 ya Muungano, yapo mambo makubwa mawili ambayo sisi watu wa Ubungo leo tumefanya tafakuri nayo. Kwanza kabisa, tunafahamu tunayo wizara inayoshughulika na muungano pamoja na mazingira. Sisi leo tumeamua kuuenzi muungano kwa kukutana pamoja na kufanya tafakuri ya pamoja juu ya muungano wetu. Lakini pamoja na hayo tumeamua kuyalinda mazingira yetu, kutunza mazingira yetu na kufanya usafi katika hospitali yetu. Kwa wilaya ya Ubungo usafi umefanyika kwenye kata zote katika maeneo ya makao makuu na maeneo ya huduma za afya. Na kwa hapa Goba tumefanya katika eneo la kituo chetu cha afya cha Goba. Niwaombe kama tulivyojumuika leo katika usafi huu na upandaji wa miti na urekebishaji wa mazingira, kutengeneza mazingira safi ya eneo letu, ni muhimu kila mwananchi kwenye eneo lake aendeleze utamaduni wa kuyalinda mazingira, kuyatunza mazingira. Na sisi tunafahamu ukiyatunza mazingira yanakutunza na ukiyaharibu mazingira yanakuharibu pia. Lakini pamoja na hilo, nichukue fursa hii kuwakumbusha kwamba tunaadhimisha miaka 58 ya Muungano tukiwa na ajenda kubwa ya sensa mbele yetu. Kwa tunalo jukumu la msingi sana sisi kama viongozi na wananchi kuendelea kujiandaa kuelekea kwenye zoezi kubwa la sensa. Niwaombe viongozi tutoe elimu ya kutosha na ufahamu wa kutosha juu ya umuhimu wa sensa na ushiriki wa wananchi katika zoezi hili. Tunafahamu sensa ikifanikiwa, mipango yetu ya maendeleo itafanikiwa. Sensa ikifanikiwa, utaratibu wetu wa ugatuaji wa huduma kwa wananchi utafanikiwa. Kwa hiyo niwaombe sana tusherehekee miaka 58 tukiwa tunaendelea na jukumu kubwa sana la kuelimisha na kujiandaa vizuri kuelekea kwenye zoezi la sensa. Lakini pamoja na hayo, tunalo jukumu kubwa la kutoa chanjo ya polio ambayo inategemewa kuanza hivi karibuni.